Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kutoka katika mahakama ya division ya makosa na ya hujumu uchumi, leo mapema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Freeman Mbowe amezungumza kwa mara ya kwanza mahakamani na kusema wamekosa haki ya kula chakula mchana kwa miezi 5, akieleza na nukuu, wakati nyie mna break kwenda kula, sisi hatupati chakula wala maji kwa miezi yote mitano. Ameongeza na nukuu, pale mwanzo tuliambiwa kuwa kama chakula tuchukue kutoka jela, tutoke mnacho jela tuje nacho mahakamani. Tukitoka hapa tunakuta magereza wameshakula, tunakwenda kulala na njaa siku zote. Hawa vijana wanakonda kila siku, hata kusikiliza kesi ni geresha tu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndo maneno ya mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye anayekabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi. Kwa hiyo hayo ndo maneno yake alipokuwa huko mahakama ya division na uhujumu uchumi. Kwa hiyo leo amezungumza kwa mara ya kwanza akiwa mahakamani, ambaye ameweza kunyosha mkono na kuweza kuzungumza maneno hayo akiwa mahakamani. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.